Kutenda miujiza, ndiyo maana hafananishwi, ni wa pekee. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana mahali pengine akasema, je, kuna neno gani gumu la kunishinda? Sara kikongwe amezeka, anaambia mwakani majira kama haya utakuwa na mtoto. Akili za kibinadamu zinakataa, elimu ya kisayansi inagoma. Haleluya! Sio kitu cha kawaida. Mtu kikongwe miaka 90 anawezaje kuzaa? Anawezaje kubeba mimba? Haiwezekani. Haleluya! Anasema tumbo la Sara lilikuwa ni tumbo lililokufa, maanake haliwezi kubeba mtoto. Lakini Mungu huyo ambaye mawazo yake yako juu, njia zake ziko juu, anasema mwakani majira kama haya utazaa mtoto wa kiume. Maria ya Sara anacheka, malaika wanasema anacheka nini huyu? Anasema sikucheka. Ndiye baadaye anasema ha, hili jambo ni la ajabu. Alipopata mimba anasema watu watakaposikia hizi habari bila shaka watacheka kwamba mimi kikongwe ni mwenye miaka 90 leo nimezaa mtoto.
Ndio.
Huyu mtoto anaitwa Isaka, maana yake kicheko, maana kila mtu atakayesikia hizi habari atacheka.
Yes.
Haleluya!
Yes.
Mungu wetu ni wa kuchekesha.
Yes.
Ndio maana kama ukienda kwake unalia, unarudi unacheka. Ulienda kwake una amani, unarudi una amani. Ulienda kwake una furaha, anakupa furaha, maana ni Mungu aliye juu kuliko mbingu na nchi. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Anasema watu watakaposikia kwamba mkongwe kama mimi leo nina mimba, haleluya, ninanyonyesha, anasema watacheka. Na huyu mtoto simpi jina lingine lolote, ataitwa Isaka, maana yake kicheko. Amen.
Amen.
Bwana akuchekeshe wewe uliye katika kanisa hili. Ni mambo gani yaliyo magumu yaliyoshindikana kwako? Ninakwambia leo na kuhubiria Mungu anayechekesha, Mungu anayeshangaza, Mungu wa pekee asiye na mfano. Yuko hapa ninapohubiri neno lake, yupo alithibitisha neno lake, yupo aponye, yupo aokoe, yupo abariki, yupo ainue, yupo atakase. Hana mfano. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mungu wetu anajieleza kupitia neno lake. Tukipanga nyumbani, achana nacho, nikupe neno la wakati, maana kuna wakati ambapo Mungu anataka kusema na watu saa hiyo hiyo na dakika hiyo hiyo, hasubiri kesho. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anapolileta neno, analileta neno kwa wakati maalum, kwa watu maalum. Amen.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni kweli, nilipokuwa naanza kuhubiri hizi jumbe ninazohubiri sikuwahi kuzihubiri. Hata nikikaa nikaanza kuangalia sasa, hivi haya nilikuwa nahubiri. Leo ukisema nihubiri haya yalishapita. Mungu ananipa kingine kutokana na watu walivyo na wakati tunaokwenda nao na majira tunayokwenda nao. Kwa Mungu anatembea pia na nyakati. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa mhubiri yeyote anasema kile ambacho Mungu angesema. Ndio maana namwambia Musa, wewe Musa, nitaweka maneno yangu kwenye kinywa chako wewe na Haruni, lakini wewe utakuwa badala yangu mimi Mungu. Mimi Mungu nitaka nikaseme na Farao, lakini badala yake Farao ana mwili, hataweza kuniona, lakini nitaweka maneno kwenye kinywa chako. Wewe ndio utaenda kusema na Farao, utaenda kusema na wana wa Israeli. Wakati unasema ni mimi nitakuwa nasema ndani yako, lakini kipi unasema na kigugumizi? Haya maneno ya kuambia, basi mpe Haruni ambaye anajua kusema vizuri, yeye atakuwa badala yako na wewe utasimama kwenye nafasi yangu. Huyo ni Mungu anasema. Ukisimama kwenye nafasi ya Mungu usijali kutumika, Bwana atakutumia. Haijalishi wewe ni mwanamke, haijalishi hujasoma, haijalishi unaijua Biblia au huijui, yeye ndiye anayekupa ujumbe, anakupa maneno ya kusema. Hautasema mawazo yako, utasema neno, na lile neno litaokoa, na lile neno litaponya, na lile neno litabariki watu. Maana Sio neno lako wewe, Mungu amekupatia. Usiogope kuhubiri. Mungu akisema shuhudia, usiseme hawa watu ni wagumu. Shuhudia wewe tu. Mungu anakupa neno, useme na huyo mwenye dhambi. Huyo mwenye dhambi atasikia tu, ataokoka. Maana Mungu anatumia kinywa chako kusema na watu, anatumia wanawake, anatumia wanaume, anatumia watoto waseme maneno yake. Wewe ni badala ya Mungu, wewe ni kinywa cha Mungu. Usiogope kusema neno la Bwana. Yeye anaweka maneno kwenye vinywa vyetu ili tuyaseme kwa watu wapate kuokoka, wapate kuponywa. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana unaposema na watu, sema maneno ya Mungu. Haleluya. Sema neno la Mungu likutane na mahitaji ya watu. Watu wana shida, watu wana mateso, watu hawana raha. Wakisikia neno linaleta raha moyoni, linaleta uponyaji, linaleta baraka, linaleta uzima. Ukisema maneno yako yanakwaza. Bwana Yesu asifiwe. Ukisema maneno yako mwenyewe watu wanakwazika. Fanya utafiti. Yaani mtu akaja hapa akaanza kusema sema maneno yake ambayo sio ya Mungu, hatutoki hapa salama. Kila mtu atatoka amekwazika. Nini mahubiri gani leo? Amehubiri nini? Ukiona watu wanachanganyikiwa, maana yake yule aliyehubiri hajahubiri neno la Kristo, na kama amehubiri neno la Kristo ilikuwa sio wakati wake. Likihubiriwa neno la Kristo kama lilivyo la wakati wake, hakuna anaye. Kila mtu anashukuru, anasema nimepona, Bwana amesema nami, maana amesema neno la Bwana. Lile neno limeponya mioyo, limeponya nafsi za watu, nafsi za watu zimepona, zimepokea uzima badala ya mauti. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna watu nakuta amesimama madhabahuni anasema maneno ya kwake tu. Wewe sio Mungu aliyemtuma. Anaanza, oh, wote wanaotengeneza nywele wataenda motoni. Hayo ni maneno yako mwenyewe, yameandikwa wapi kwenye Biblia? Wanaosuka nywele wataenda wanatoka kuzimu. Hayo ni maneno yako mwenyewe. Watu wakiyasikia hawabarikiwi na kuazika, maana sio Mungu aliyesema, unasema wewe. Haleluya! Nani alikwambia Mungu anashughulika na mwili? Juzi nikasema, nimesema aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi.
Yes.
Tunazaliwa na Mungu wapi? Tunazaliwa na Mungu kiroho. Miili yetu tunaendelea kutakaswa, nafsi zetu zibadilishe mfumo wa kuishi. Tuanze kuishi na kulifuata neno. Utakuwa unasema maneno yako mwenyewe, maana yale maneno hayagusi roho, yanakwaza watu, wanatoka wamekwazika. Lakini ukihubiri neno hakuna anayekwazika, kila roho inapona, inapokea uzima. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu zangu, sikiliza, kuna siri katika kuhubiri neno. Haleluya! Jambo la kwanza, unahubiri, Mungu amesema hilo neno kahubiri, hilo la kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia Roho Mtakatifu yupo kulithibitisha kama limetoka kwa Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Likihubiriwa neno, Mungu akisema na watu, hakuna anayekwazika. Watu wanapondeka, watu wanashuka, watu wanalia, watu wanaomboleza, watu wanashukuru, watu wanaomba, maana wamekutana na Bwana. Maana Bwana ni neno. Lile neno likikutana na roho, roho lazima ikubali, roho lazima ipokee, roho lazima ishibe, roho lazima ishukuru, roho lazima itukuze, kwa sababu roho ni Mungu. Mungu anakutana roho kwa roho. Vinapokutana roho kwa roho, huyo mtu anasikia kuna kitu kimeingia ndani yake, hawezi kutulia. Unashangaa anaanza kunena kwa lugha, unashangaa anaanza kushukuru, unashangaa anaanza kuomba, maana roho yake imekutana na roho ambaye ni Mungu, ambaye ni neno lake. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Nilikuwa naendesha semina mahali fulani, wakasema ya kwetu kingine, Wameanzisha kamtindo. Wanakuwepo wamama pale na kanga na vitenge. Wakimwona mtu amevaa sketi fupi, wanamvika kanga. Wakimwona mtu amevaa kasuruali kake, wanamvika kanga. Nikamwambia hiyo ajenda yenu muache mara moja.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamwambia kwanza huyo aliyevaa kasketi kafupi, mmemjua alikotoka? Aliyemwambiaje kanisani ni nani? Ni wewe umeenda kumchukua. Wewe aliyevaa kasuruali, wewe ndio uliyemleta kanisani. Nani aliyemwambia aje kusali? Jina la Bwana libarikiwe. Ila wewe ukivaa suruali tunashughulika na wewe. Maana wewe unajua mambo ya Mungu. Ukivaa kasketi kafupi, wewe ambao umeokoka, umo ndani, umebatizwa, umejazwa Roho Mtakatifu, tunashughulika na wewe. Lakini kadada ka watu kametoka huko akajui A wala Z. Kasema niende mule kwa walokole nikasikia habari za Yesu. Wewe unakimbia kumvalisha sketi. Huyo mtu ameokoka? Wewe ndio umemtoa kule alikokuweko.
Watuambie.
Sikiliza nikwambie, Mungu hawahitaji watu wazuri kanisani. Nikwambie, kanisani ni karakana. Ni mahali ambapo vinatengenezwa vyombo vilivyokaa ovyo ovyo, vibondwe bondwe, vitengenezwe, itokee sufuria, itokee ndoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yanaletwa mabati huko, yanatengenezwa, zinatokea bakuli, vikombe, viwe kazi ya Mungu. Haleluya! Kwa mtu anakuja kama ni bati fulani, kama ni chuma fulani, halina shepu yoyote, liache liingie. Liko neno la Bwana.
Yes.
Mungu amesema neno lake ni kama nyundo inayovunja mawe vipande vipande.
Yes.
Neno likihubiriwa litaanza kupiga kile chombo kikae sawa sawa. Haleluya! Aliingia na sketi fupi, anabondwa, anatoa ile sketi fupi, anaanza kuvaa sketi ndefu.
Yes.
Aliingia na kasuruali kanabana, anavua suruali, anavaa gauni.
Yes.
Maana ni chombo hicho, lazima kitengenezwe kwa ajili ya kazi ya Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Msiweke hapa sheria. Waache waje na visuruali vyao, waje na visketi vyao, watakutana na neno ambalo ni nyundo inayovunja mawe vipande vipande. Haleluya!
Yeah.
Hawezi mtu akaingia ndani ya nyumba ya Mungu akakutana na neno la wakati lililojaa nguvu za Mungu akatoka kama alivyo.
Ndio. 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 Ndio.
Haitawezekana.
Ndio.
Bwana akiwepo lazima ashughulike na mtu. Yule mtu atatoka kama alivyoingia.
Ndio. Yes.
Atatoka amejaa Roho Mtakatifu.
Yes.
Anasema hivi, nilikujaje hapa? Kumbe ni Bwana alimleta. Haleluya!
Amen. Woo!
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anawaleta watu kanisani. Anawaleta machangudoa, anawaleta walevi, anawaleta watu wabaya. Maana anajua hapa atakutana nao. Akikutana nao lazima wabadilike.
Yes.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umenielewa? Mimi sipendi wanaovaa tusiketi tufupi. Sipendi wanaovaa visuruali vinavyobana. Lakini wakija wamekuja kwenye karakana. Haleluya. Watatengenezwa tu na Jehova aliye hai.
Amen.
Haleluya. Sikiliza nikwambie. Mungu hana hasira na mtu yeyote. Hasira yote ya Mungu aliichukua Yesu, alienda nayo pale msalabani, akapigiliwa, akakata roho. Neno lake la mwisho wakati anakata roho akasema imekwisha.
Amen.
Yesu akaisalimu roho yake. Kutoka pale Mungu hana hasira na mtu yeyote. Atakushangaza tu kama utaendelea kumwamini, atakushangaza tu kama utaendelea kumpenda, atakushangaza tu. Maadamu hujakufa, uko hai unaishi, Mungu atakushangaza tu, atakutokea tu. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Unajisikia kufurahi tu hata kama uko peke yako. Amen. Amen. Lakini ukikuta mtu anatembea yuko tu toka asubuhi, ujue liko tatizo. Watu wa Mungu siku zote wanashika kuchangamka, mambo yawe mabaya yawe mazuri, wanashika tu kuchangamka. Haleluya. Ndio maana pambio ikipigwa hapo mtu anashika kucheza. Mungekaa kusimulia alionayo, ungeshangaa.
Ndio unacheza unafurahi. Kwa nini? Kwa sababu Yesu anasema amani niwapayo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Ukisha kuwa na Roho Mtakatifu anasababisha furaha hata mazingira ambayo hayaruhusu kufurahi. Unaikuta tunacheza, unaikuta tunafurahi, lakini ungekaa mtu aseme niambie, akakwambia mambo anayopitia ungeshangaa. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema Bwana ni furaha yangu. Haleluya! Bwana awe furaha yako kuanzia leo.
Yes.
Bwana awe furaha yako kuanzia leo. Bwana awe furaha yako. Mambo yawe mabaya, Bwana awe furaha yako. Mambo yawe magumu, Bwana awe furaha yako. Akufariji. Biashara zimekoma, Bwana akufariji. Maisha ni magumu, Bwana akufariji. Haleluya!
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe. Tukirudi nyumbani tunakula ugali wala mboga hazijaungwa na hapo naisikia kufurahi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hujakunywa soda wiki nzima, haijasikia kufurahi tu. Haleluya!
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya! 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 Je, unayo amani?
Yeah.
Simama hapo ulipo. Simama hapo ulipo. Simama hapo ulipo. Oh, Rabashaka. Inua mikono yako mbele za Bwana. Ibabasakatalabako. Sema, ee Yesu, wewe ni neno ndani yangu, ufanyike uzima, ufanyike baraka, ufanyike nguvu, maana wewe ni neno, na neno lako umesema halitakurudia bure, litafanikiwa katika mambo yote unayolituma. Bwana, umelituma neno kwangu, nimeokoka, nami leo nimesikia neno lako likasababisha uzima, likasababisha baraka, likaharibu kila nguvu za giza, likasababisha mamlaka. Kuanzia leo nitatii neno lako, nitatembea na neno lako, nitasema neno lako, maana neno lako lipo kazini kwa ajili yangu, lipo kunibariki, lipo kuniinua, lipo kunitia nguvu, lipo kunifariji. Asante Yesu kwa neno lako ulilolituma jioni ya leo, nami nimelipokea. Lisababisha uzima ndani yangu, lisababisha baraka, liondoe uchungu wote, liondoe magonjwa yote, liondoe mashaka yote, liondoe hofu yote, liondoe mauti yote. Kila mauti ndani yangu haitafanikiwa. Kila nguvu ya kipepo ndani yangu haitafanikiwa. Nimekataza. Umejaa mamlaka, umejaa uzima. Robo seke maita ilabokotoroseka yamakeresekerero ialakosike pakariandasakata oseremaikotoriaba ekeseketekerero ialakuseketa pariakalanda sekete wakesiakabakutaka osirabakeresipa oakatorekesikiparyabo ikakakakakaka osandalaakoriaseke romandalesipareko ikandelasariabakoto rakasani makeko sekete oraniakalawashamo ikarasataka oserekabakoto rekeserabakoto ibababosaka katika jina la Yesu. Bwana, watende mema watu wako, watende mema watu wako, maana umesema mwenyewe kwa jina la Yesu, kila kilichoshikilia maisha ya watoto wako kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, takatiwa imani mpya. Roho rabashakalabanere rebabashakata robo shakatalabakoto ribabashaka Ribobosekerebanda, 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 ribobosekerebanda. Vitu kikando wewe, kazi zote ya shetani, pepo kuzimu, roho chafu, nazivunja leo, nazisambaratisha, akawekwa huru kupitia damu ya Yesu, damu ya ukombozi, damu inayonena mema, damu inayonena uzima. Tangu sasa damu yako seka pakatalawaseke.